Moscow imetangaza kuwa iko tayari kutoa msaada wa kiusalama kwa Burkina Faso, Mali na Niger ili kupambana na ugaidi na makundi yenye silaha yanayosababisha hali ya kutokuwa na utulivu katika ukanda wa Sahel. Ahadi hiyo imetolewa na Waziri wa Ulinzi wa Urusi Andrei Belousov wakati wa mashauriano ya kwanza kati ya Wizara ya Ulinzi za Urusi na nchi wanachama wa Muungano wa Nchi za Sahel AES. Belousov alisema vitisho vya kigaidi na ongezeko la mashambulizi ya makundi haramu vinaendelea licha ya juhudi za viongozi wa ukanda huo kuimarisha amani. Tunaunga mkono msimamo wenu wa kulinda usalama, maeneo na uhuru wenu, alisema. Uasi wa kijihadi katika Saheli ulianza kaskazini mwa Mali mwaka 2012 na umeenea hadi Niger na Burkina Faso licha ya miaka mingi ya operesheni za kijeshi za mataifa ya Magharibi. Vurugu hizo zimesababisha vifo vya maelfu ya watu, mamilioni ya watu kuyahama makazi yao na kuchochea mapinduzi ya kijeshi katika nchi zote tatu tangu mwaka 2020. Baada ya kuvunja ushirikiano wa kijeshi na Marekani na Ufaransa, serikali za mpito za Bamako, Niamey na Ouagadougou zimeimarisha uhusiano na Urusi, zikilenga kuimarisha uwezo wa kiusalama. Wakati wa mkutano huo, Urusi na AES zilisaini hati ya makubaliano kuendeleza ushirikiano wa kijeshi. Waziri wa Ulinzi wa Mali Sadio Kamara alisema ulinzi unabaki kuwa eneo muhimu zaidi la ushirikiano huo na kikao hicho kimeonyesha nia ya pamoja ya kuimarisha ushirikiano wa kimkakati. Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amesema Moscow iko tayari kuwasilisha msimamo wake ulio wazi na thabiti katika mkutano ujao kati ya Rais Vladimir Putin wa Urusi na Rais wa Marekani Donald Trump ambao utajikita zaidi kwenye mgogoro wa Ukraine. Akizungumza katika mahojiano na televisheni ya Russia 24 siku ya Ijumaa, Lavrov ambaye ameripotiwa kuwasili tayari Anchorage, Alaska, mahali ambapo mazungumzo yatafanyika, alikataa kutabiri matokeo ya mkutano huo. Namnukuu, "Hatutoi utabiri kabla ya wakati. Tunajua tuna hoja, msimamo wetu ni wazi na umebainishwa vizuri, tutauwasilisha." Mwisho wa kunukuu. Lavrov aliongeza kuwa Moscow na Washington tayari zimepiga hatua kubwa kupitia ziara za mjumbe wa Marekani Steve Witkoff nchini Urusi. Afisa huyo wa Marekani amesafiri mara tano tangu Trump kuingia madarakani, huku mazungumzo ya mwisho ya saa 3 yakifanyika wiki iliyopita yakijadili zaidi mgogoro wa Ukraine. Witkoff alifanya kazi kwa niaba ya Rais Trump. Tunatarajia kesho kuendelea na mazungumzo haya yenye manufaa, alisema Lavrov. Urusi imesisitiza kwamba suluhu ya kudumu ya mgogoro wa Ukraine inaweza kupatikana tu iwapo Kiev itakubali kujiunga na jumuiya ya NATO, kufanyiwa udemilitarishaji na kutambua hali mpya iliyo kwenye ardhi. Hii inahusisha kutambua Crimea, Donetsk, Lugansk, Kherson na Zaporizhia kama sehemu ya Urusi, maeneo yaliyopiga kura kujiunga na Urusi katika kura za maoni za mwaka 2014 na 2022. Trump awali alionyesha kwamba mazungumzo yanaweza kujumuisha makubaliano ya kubadilishana ardhi kati ya Urusi na Ukraine. Hata hivyo, Urusi imekataa wazo lolote la kuachia maeneo yaliyounganishwa kupitia kura za maoni. Wakati huo huo, Moscow inaendelea kudhibiti sehemu za Ukraine ikiwemo ardhi katika mikoa ya Kharkov na Sumy. Washington. Waziri wa fedha wa Marekani Scott Bessent amesema mataifa washirika wa Kiev barani Ulaya yanapaswa kuacha kutoa masharti kwa Washington na badala yake kuchangia zaidi katika juhudi za kutatua mgogoro wa Ukraine. Akizungumza na Fox Business siku ya Alhamisi, Bessent alisema Rais Donald Trump ana mkakati wa mazungumzo kabla ya mkutano wake na Rais wa Urusi Vladimir Putin unaotarajiwa kufanyika Ijumaa mjini Alaska, na kwamba anachohitaji ni urari na ushirikiano kutoka Umoja wa Ulaya EU. Trump alifanya mkutano wa mtandaoni na viongozi wa Ujerumani, Finland, Ufaransa, Uingereza, Italia, Poland, Umoja wa Ulaya pamoja na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kabla ya mazungumzo yake na Putin. Kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisema viongozi hao wa Ulaya walitaka kuhakikisha maslahi ya kiusalama ya Ukraine na EU yanalindwa katika mazungumzo ya Alaska. Kwa mujibu wa Merz, kundi hilo liliwasilisha hoja kuu tano walizotaka Trump wazingatie katika mkutano huo, ikiwemo sharti la kusitisha mapigano kabla ya kujadili makubaliano ya mfumo na kutoa dhamana madhubuti za usalama kwa Ukraine. "It's time for our European counterpart to put up or shut up," alisema Bessent, akipinga tabia ya Ulaya kutegemea Marekani. Wanaendelea kusema Marekani ifanye hivi na vile, lakini hawatumizi wajibu wao. Alitolea mfano hatua ya Marekani kuweka ushuru wa pili wa forodha kwa India, muuzaji mkubwa wa mafuta ya Urusi, huku EU ikishindwa kuchukua hatua kama hiyo. Alisema bado kampuni za Ulaya zinaendelea kununua bidhaa za mafuta kutoka India. Mwezi huu Marekani imepandisha ushuru kwa bidhaa za India hadi 50% ikitaja hatua ya nchi hiyo kuendelea kununua mafuta ya Urusi kama sababu kuu. New Delhi imelaani hatua hiyo kama isiyo ya haki, isiyo na msingi na isiyo na sababu, na kuapa kulinda maslahi yake ya kitaifa. Tangu utawala wa Trump uanze kutumia njia ya kidiplomasia zaidi kutatua mgogoro wa Ukraine, EU na baadhi ya wanachama wake wamekuwa miongoni mwa wafuasi wakali zaidi wa Kiev. Hata hivyo, Brussels na Washington wameendelea kushutumiana kuhusu nani anapaswa kubeba mzigo mkubwa wa kuisaidia Ukraine.